Tayari. Endorsement ni kazi ngumu.
Karibu Sokabet. 90% ya hela utakayotupa itabaki kwetu, 10% tutafanikiwa kukurudishia kama ukiwa umejua ni nani anaweza kushinda katika hizo mechi.
Kuwa ambassador ni kazi ngumu sana kwa sababu kila siku inabidi kuweza kuupdate mapicha, video za vitu ambavyo vinatumika. Na ni kazi ambayo mkija mkiangalia watu nje mnaona kama ni nyepesi kwa sababu unaona tu mtu amekaa pale, mtu amekaa hivi, mtu amekaa hivi. Lakini muda ambao unaweza ukatumia kusmile mpaka hata picha yenyewe ipatikane, zinapigwa picha 100 kupata picha 2.
Humu mnaangalisha na photoshoot ya nini ya makava yangu ya movie.
Picha ambazo zinapatikana zinaweza zikaruka hata kwenye mabillboard, picha hata tano. Tano tu hizo ambazo unaziona labda kwenye mabillboard ni picha ambazo zimepigwa zaidi ya 100 na zikafanywa na kueditiwa na madude yote na malight, kuna timu nzima imekaa nyuma. Kwa wiki hii nilikuwa naenda kushoot kwa ajili ya Sokabet kwa sababu mimi ndo ambassador wa Sokabet. Tumepiga zetu mapicha nikiwa mimi pale na Salama ambaye pia ni ambassador wa Sokabet. Tumemaliza, tumepiga na video zetu. Baada ya kupiga video zetu kwa kuna vichangamoto vya kukimbia kimbia hapa na pale. Salama naye ana nguvu yani too much, yani sidhani kama mnamjua.
Angalia zigo. Hadi bonge la zigo.
Ni animation, yule ni animation, yani kusema ni animation, yani ni kila kitu, yani kama kilikuwa kinatakiwa kina nguvu 100, yani akichapa nguvu kama 700 hivi. Mabosi zangu vitu haviishi. Yani unapewa kila kitu, yani unaongezewa, unasema wewe basi pozi umekasirika. Unakasirika. Sasa okay, mimi labda nikasirike hivi. Alafu unaambia hivyo hujakasirika. Sasa wewe unanipangiaje mimi jinsi ya kukasirika? Yaani wewe mimi na yeye tunakasirika sawa?
Hivi ndio nilikuwa nataka nifanye? I didn't know kama tumeanza. Tuanze.
As much as kulikuwa kuna changamoto nyingi sana sana sana. Ikiwemo urefu wa Salama ambayo ilikuwa ni changamoto. Ilibidi mimi niweze kujishusha, sio kimaisha, kujishusha ni katika ile engo yake ambayo yuko yeye. Tuliweza kufanikiwa vizuri na nashukuru ameweza kunipa energy ambayo nyingine sikuwa nayo. Ni mtu mmoja ambaye ana viguvu, anakunywaga vile energy drink ambavyo vimeandikwa kule nyuma, kunywa wewe pamoja na familia yako yote. Sasa anakichapaga yeye mwenyewe kama yeye kama yeye. Kwa hiyo da kuna wa kameramani ambao ndo kama huyu hapo ambaye yuko nyuma yetu hapo sasa hivi anaitwa Roger. Nadhani wakati naongea hapa sasa hivi picha yake itakuwa inapita hapo. Alichelewa yeye pamoja na bwana Hendrik. Sijui alikuwa anafanya nini, na ofisi za Sokabet zilikuwa zimehama, zimebadilika, zimeenda sehemu nyingine. Wao wakaenda kwenye zile ofisi za zamani, wanakuja wanapiga simu wanasema wamekutana sijui na Mchina, sio Mchina ni nani. Kwa hiyo naweza nikasema pongezi sana kwa wao kuweza kuonyesha Utanzania wao. Na wamekaa pale wanaanza kutafuta mishemishe za ajabu ambazo hata haziwahusu. Yani wameanza kuuliza masuala ya vyakula nini. Ni sehemu ya kubeti kusema kweli, sio restaurant. Ile ni endorsement ya kubeti. Ulitakiwa labda ukipewa sana sana umepewa odds. Juzi nimekuja kuchekiwa hapa na dokta meneja wangu. Pia naye picha yake hiyo hapo. Dokta amekuja kuniambia mimi masuala ya nanili ya kwenda kupiga siku ya wanawake duniani. Ni kama leo hivi, alafu kesho yake sasa ndo kuna kitu ambacho kinafanyika na Global Peace pamoja na UN Women pamoja na Simba Queens, Simba Queens, Simba Queens.
Mchezo. Umepata sauti nzuri huko kuhusu Simba?
Nimesema Simba Queens. Jamaa atakuwa Yanga Princess. Nikaomba mimi niende nikatoe speech kwenye Simba Queens. Eti Simba Queens. Mbona sasa mlinikoroga? Sawa yote foot up. Kwa hiyo nikaamka asubuhi nini, nikapiga suti yangu ya pinki kutoka Sultan Suits hapo Sultanizing, kakichapa fresh nini kitu fulani classic. Nikachoka. Huyo nikaingia zangu kwenye mzigo.
Kwa hiyo ile pinki kwa sababu ya wanawake.
Amna, ile pinki sio kwa sababu ya wanawake. Pinki mimi ni kwa sababu ya mwanamke. Wanawake kwenye OCM. Fika pale nikashuka, nikutana na dada mmoja pale akanipa barakoa, nikachapa pale, nikaenda zangu pale front seat. Kwenye meza pale kulikuwa kuna wanawake tu na mwanaume mmoja. Nikasema angalau mwanangu labda anaweza kawa naye ni mwanaume kama mimi ambaye tumetumwa hapa kuja kuwasilisha labda nini nini. Ndio ni mwanaume, lakini mimi nimekuja nikamsalimia, hey bro, vipi? Wewe unahusika na nini? Jamaa kumbe ametumwa, ametoka kwenye organization na yeye ya mambo ya nanili wanaita GBV, yani mambo ya ukatili wa wanawake, ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kwa kifupi, na yeye pia anawakilisha wanawake vile vile akiwa pale pamoja na cabinet nzima. Nimebaki ni mimi mwenyewe ambaye sijui ni nini kimenileta. Kwa hiyo mimi sasa nimekaa pale na kitu pekee ambacho mpaka sasa hivi kinafanya niwakilishe wanawake ni suti yangu ya pinki. Nimekaa kwenye meza pale, nasikiliza mada zinavyoenda. Hapa yuko Fatema Dewji ambaye ndio the head of marketing wa METL. Pembeni yuko CEO wa Simba anaitwa Barbra, yuko hapo. Pembeni pale yuko mkubwa wa Global Peace amekaa pale, anaitwa Martha. Audience ilikuwa wengi pia wako pale, wadada wengine ambao nahisi labda wengi wao walikuwa ni wadada, asilimia karibia 98 ilikuwa ni wadada. Nahisi wengine wako kwenye organization tofauti tofauti, NGO wengine, kuna wengine nimeona pale Simba Queens walikuwepo pale wengi sana. Kwa mimi hapo moja kwa moja nikashukuru kwamba juzi yake tu wametoka kuwachapa. Bwana. Tayari tumemaliza.
Ikawaje?
Ikawaje nini, mimi nimeshamaliza?
Ilivyoisha.
Yaani ndio imeisha pale, mimi nikatoka pale nikaenda kwenye gari, gari iliyokuwepo ilikuwa ni gari ya dokta.
Gari gani? Maana peni umetuonyesha gari gani hivi?
Gari gani? Kwanza wewe umeshaonekana ni muongo.
Kwa nini?
Peni umesema hiyo afu umebadilika.
Vitu vyo
No, peni iko kule.
Sasa mbona ulionyesha hiyo kuja?
Si bahati mbaya, nyie mmepanga nini kwani? Maana kama mna mipango nyinyi na.
wewe umekuwa ni muongo muongo sana. Unaona
Kwa nini mimi nimekuwaje muongo?
Yaani kwa nini upendi kwenda straight?
video nzima kwanza ulikuwa unaangalia hivi. Yaani kwanza hapo kuna nini?
No.
Au ndo Bongo Movie wanafikiria hapa. Ukifikiria ndio kufikiria kule.
Mimi nimeelezea, najaribu kukumbuka. Kumbukumbu mara nyingi ziko kwa hapa.
Zinakuwaga hapa.
Hapa ndo nilikuwa nazicheki, hapo ndo naongea.
Ukikumbuka kama ulikumbuka zinakuwa wapi?
Si unaicheki hivi afu unakuja kuziongea hivi.
Hapo kumbukumbu hizi.
Au ni nini? Bwana, msichanganye bwana. Mimi siku yangu ni ndefu.
Tunaomba followers guys, tunaomba followers.
Kwa wale wanaopenda mambo yanayohusiana na, mnakumbuka ile page ya Zeutamu?
Anasa.